قوم عظماء ككعبتهم، تلك المحفوفة بالدعوات، تلك المحفوفة بالدعوات. يتوقف نبض شوارعهم إن سمعوا الداعي للصلوات.
Storming the London ambayo ya kuangalia nimemwahidi hapa kama kuwakuta, lakini
003. Wakati huu tumekuja kukutana pamoja na timu ya wachezaji wa mpira ambayo inafahamika kama Blood Brothers. Hawa ni vijana ambao ni vijana wadogo, vijana ambao katika umri wa kati ya miaka 13 kwenda mpaka miaka 25.
mimi nitaendelea hata mpaka kufungua majenda aina tofauti yatakayokuwa hapa.
Vijana ambao wanakutana, wanaweza kufanya mazoezi yao ili waweze kuungana pamoja na wasiweze kujisahaulisha.
Mkiona kwamba kwenda nusu haiwezekani, mtageuza kwenda hivi, nitaongezea alafu kwa uwanja wenu, tutaendelea kucheza milele na milele.
Inafahamika kwamba takriban sasa hivi ni miezi 7 wa vijana wako majumbani, hawaendi skuli, hawaendi kazini kwa sababu ya masala ya COVID-19.
Pale mahali tutasaidia milele na Umesikia?
Lakini ukiangalia sasa hivi wakiwa wanakutana pamoja wanafanya exercise, inakuwa ni moja katika kuwasaidia wawe wako active, na pia iwe ni sababu ya kulinda miili yao na kuwaepusha na kile ambacho kinaitwa psychological torture, ya kwamba watakuwa wameboeka, na wakiwa wako active minded itawapelekea pia waweze kujiepusha na madhara ya kwenda katika uraibu, kwenda katika mihadarati, kwenda katika ulevi, na pia itakuwa ni sababu ya kuwakinga na jamii zao na kuingia katika uovu kama wizi au mabinti majumbani kuwakinga na mimba za mapema.
Wallahi mwanzo narudisha tena shukrani, alafu narudi kwenye nukuu ya jina Blood Brothers. Hili jina ni kubwa sana, hili ni jina kubwa sana, lakini litakavyokuwa kubwa, lakini najiombea Mungu fahamiana, kwa sababu itakuwa yale malengo yamepelekea
Kwa hiyo hii ni moja katika activities za JUDAI DA'AWA Group ambazo tuko nazo za kukutana na vijana, kuzungumza nao mambo ya dini na kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwaletea umoja na undugu.
Blood Brothers inahusiana na uungano wa damu, na kama alivyosema kwamba damu ya nani, sisi kutoa nini wa damu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza ya vijana tuna malengo makubwa sana, kama alivyoelezea spokesman kwamba hapa kuna namna ya sport zote zinaweza zikapatikana, na kila kijiji lazima kupatikane wana sport tofauti tofauti.
Kwa hiyo sasa, kwa mpango huo tunapenda tuwafahamishe wahisani, watu ambao ni well wishers, watu ambao wanapenda kheri, ya kwamba mnaweza pia mkachangia katika mambo kama ya sport. Vijana wawe ni wachangamfu, unaweza ukachangia katika kununua mpira, mpira mmoja miwili ya hii timu watu wacheze, na pia unaweza ukasaidia katika kununua uniform au jezi za mpira ya aina yote ambayo wewe mwenyewe unapenda, tuweze kuwaletea vijana wacheze.
Lakini mbali na hivyo, sport isiwe inafanywa kama sport, lakini kwamba bado ya kuinua vijana katika maisha yao, ya kuinua vijana katika imani zao, ya kujenga society, kuwafanya kimoja, wao watu wanaishi elewana vizuri.
Pia kuna masala ya viatu, sport shoes za watu kuchezea mpira, unaweza ukaleta kwa namba zozote, pima kuanzia miaka 13 mpaka miaka 20, najua itakuwa ni inapatikana, tuweze kuwaletea huku waweze kutumia katika kucheza mpira.
Na kujenga imani na Mungu.
Mpira wanaocheza ni mpira wa makaratasi.
Kusema katika kujenga imani na Mungu kuna mambo ambayo yanamhusu mwanaspoti au mwanaspoti kufikiria, ni lazima atakuwa mwalimu wenu, atakuwa anawaelezea, na sisi tutakuwa tukipata nafasi tunavielezea ambao.
Kwa hiyo wanafaa wapate mpira mzuri na tuweze kushirikiana kwa mambo kama hayo, na inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki katika ushirikiano wenu na sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kiri ni salamu nimeitoa kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake nasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Sawa? Kwa hivyo ina maana ikiwa nimemaanisha hivyo, kila mmoja inamhusu, pamoja na kwamba tuko na imani tofauti, si ndio hivyo? Naam. Mwanzo namshukuru Allah ambaye amewezesha sisi kuja kukutana sehemu kama hii na vijana wenzetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni age tuko pamoja nao, wengine wametuzidi kidogo kwa umri, lakini lengo kubwa si kwa lengo lingine isipokuwa kama alivyotangulia coordinator wetu kwamba lazima kila kitu tunafanya tunamlenga nani? Mungu. Sasa mwanzo tunachukua tu ajenda ndogo katika huku kukutana na nyinyi kwamba kwetu ni neema, lakini ili iwe neema ni lazima tuwe katika kukutana kwetu kuwe kuna faida gani? Sawa? Hivi sasa hii hapa fikra zenu nyingi ni kwamba hawa wamekuja, lakini tunataraji pale ndani kutolewa mipira na jezi. Si ni kweli? Hiyo ni matarajio makubwa, si ndio? Sasa hao ni matarajio ambayo yako katika nyoyo zenu, lakini labda tutaka kuyaboresha hayo matarajio. Unajua matarajio bila kuyaboresha yatabakia kwamba wewe utacheza boli hapa, lakini wewe angalia kutoka Kenya ianze, ukianza kuhesabu watu ambao wamecheza timu za nje za mpira ambao wanatoka hapa Kenya hawafiki 5 ama 10. Ni kweli urongo? Labda unaweza kupata ni mmoja, wawili, watatu. Na waliocheza mpira hapa Kenya ni wengi. Hata mimi nilikuwa mchezaji. Umeona? Lakini mimi nilitoroka kidogo mpira sababu nilikuwa napenda ngumi sana. Mtu akinitukana yakashinda. Umeona? Ikabidi nikae kando, kajua mimi nahitajika niangalie movie za Van Damme, sihitajiki kuangalia kina Di Maria kina nani haya. Inaonekana hawa si wenzangu.
Sasa mnasaba wangu ambao nataka kuzungumza kuhusiana na kuboresha ile fikira yenu, nataka nizungumze maneno ya Mungu. Mungu anasema inna khalaqna min dhakarin, hakika yetu sisi tumeumba nyinyi wanadamu kutokana na mke na mume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kisha tukawajalia nyinyi wanadamu ni shu'uban wa qabaila, mataifa na makabila. Nafikiri nikizungumzia taifa sio taifa unga wa sima, sawa? Nazungumzia taifa, country, nchi mbalimbali, alafu na makabila tofauti tofauti. Lengo ni nini? Kwa nini Mungu kaumba kisha kukapatikana Mdigo, Mgiriama, Mrabai mpaka Mijikenda, kisha kukapatikana Wakikuyu nao hivyo hivyo makabila zao, kukapatikana Wasomali nao kabila zao, dunia mzima. Kwa nini? Kwa nini Mungu asingeumba mtu mmoja akamfanya akambakisha kwenye kwamba yeye sote ni kabila moja dunia mzima? Mungu amefanya hivyo sababu kubwa, sema ili tujuane. Lau kama sote ilikuwa dunia nzima ni Wachina, kungekuwa na tabu, sababu labda corona ingelikuwa imefika huko. Sijui mnanielewa? Lakini Mungu katuweka kabila mbalimbali ili tujuane. Hivi sasa hivi tunajua hapa, mimi najua nimefika hapa, lakini najua nimekutana na jamii aina gani, pamoja na kwamba ni ndugu zangu. Sawa? Mimi nazungumza hapa kama Mdigo, bado mimi ndugu yenu kiukaribu wa kabila, kwa sababu katika Mijikenda nafahamiana. Lakini bado hata kama alikuwa anatoka China, bado sote baba yetu nani? Adam. Adam sote tumetokana na nani? Na Adamu na Hawa. Kwa hivyo Adam na Hawa ndio katoa Mchina, katoa Mrabai, katoa Mwarabu, katoa kila aina ya kabila. Ina maana sote duniani ni ndugu. Sasa kwa faida hii ni kwamba ikiwa Mungu katuumba kutokana na baba mmoja na mama mmoja, kisha akatoa makabila mbalimbali ili tujuane. Sasa okay, tushajuana sasa. Je, tuangalie kwamba huu Mwarabu anaonekana ni bora kuliko Mgiriama? Tuangalie hivyo? Ama tuangalie Mchina atakana ni bora kuliko Mgiriama? Ama Mwamerika atakuwa ni bora kuliko Mgiriama? La, sote tuko sawa. Yaani wewe mwenyewe tu ujiweke chini uone kwamba wewe mweusi huna maana, lakini mzungu ana maana, wewe mwenyewe ndio jidharau. Lakini Mungu anasema yule ambaye ni bora kwake yeye Mungu ni yule ambaye anamuogopa Mungu. Nimerudi pale pale kwenye pointi ya nani? Ya ustadhi alizungumza mwanzo. Kwa hivyo katika nukta yetu ya kukutana hivi, mwanzo kitu cha kwanza muhimu ambacho tumekijenga ni ule undugu na kujuana. Kisha baadaye sote tuhusiane katika kumwogopa Mungu, hata katika jambo letu ambalo tunalifanya katika huu mpira ambao tunataka kuucheza kwa muda huu wa sasa. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo huu mpira hapa umekutanisha mbari mbalimbali. Inafahamika? Hapa kuna mbari mbalimbali. Nyote sio mbari moja ya Kigiriama. Sawa? Hapa hapa kuna Mwaziro, hapa hapa kuna kina fulani, si ndio hivyo? Lakini mmekutana sehemu moja, sababu nini? Huu mpira. Sasa faida ya kukutana sehemu moja sababu ya huu mpira ni nini? Hilo lengo ndio takana lijengeke kama lilikuwa halipo. Sio ucheze furaha ukishaondoka, bwana mimi nimempiga nyombo yule, alafu huyo umeenda kulala kuisha. Baada ya miaka 25 30 hata mpira hukufaidisha lolote, hakuna lolote ambalo umelijenga kupitia mpira. Unatakana huu mpira huu wa makaratasi ambao uko nao uwe ni sababu ya kujenga nafsi yako, kujenga maisha yako, kujenga imani yako kupitia huu mpira. Sasa kwa sababu tumesema kuna nukta ya kujuana, mimi mwanzo tungeomba tujuane. Sawa? Mimi nimesema naitwa Omar Hassan. Sitoweza kuuliza mmoja baada mmoja kwa sababu ya time. Sawa? Lakini kuna namna ya kujuana pia kiimani. Kama hatutojuana kimajina, tunaweza tukajuana kiimani. Tumeelewana vizuri? Kujuana kiimani, imani ziko mbalimbali. Sawa? Kuna imani ambayo ni ya wazee wa kaya, kuna imani ya Waislamu, kuna imani ya Wakristo, na sote hawa tunaozungumzia ni watoto wa nani? Wa Adamu na nani? Na Hawa, ndugu moja wote hawa. Imani ndio mbalimbali, si ndio hivyo? Sasa mimi ningeomba tujuane mwanzo. Wakristo ni wangapi? Onyeshe mkono. Mimi ni Muislamu. Wakristo wangapi? Onyeshe mkono. Asante. Mashallah. Asante. Nyosha mkono. Waislamu ni wangapi? Nyosha mkono. Mashallah.
Je, umejijua kwa nini wewe ni Mkristo? Umejijua kwa nini wewe ni Muislamu? Yote kwa sababu unatafuta lile ambalo linakuwa ni bora.
Pale was Mombasa you know.
Kwa nini? Katika wewe kuungana katika huu uwanja na kucheza huu mpira. Baadaye muungano wenu wa kiimani kisha utawajenga kujua kwamba wale waliopokea hiyo imani hiyo walikuwa na tabia za kuwafanya nyinyi muwe kitu hiki kimoja.
Moja.
Tunafahamiana vizuri? Mimi naona nikomea. Shukran, jazakumullahu khair. Spokesman, karibu.
Yeah, this is Mr. Haji in Kaloleni Sub-County, Kilifi County, Kenya. As for now, we are here to advise the youth.
Salamu alaikum. Nafikiri mmeambiwa maana ya salamu alaikum.
So,
Sio mnashtuka mama, sawa? Amani ya Mungu iwe juu yenu. Mimi naitwa Abu Juma. Kama mmeambiwa kwamba mimi ni secretary na spokesman wa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu au Judai Dawa. Ameongea ndugu yetu coordinator, azungumza ndugu yetu chairman. Lakini nafikiri kwa sababu mimi ndiye spokesman, kuna kitu ameniachia na nitakuuliza timu yenu inaitwaje? Nafikiri itakuwa ni vibaya kuondoka hapa hatujui timu yenu. Nauliza timu yenu inaitwaje? Naona mikono miwili kati ya katika timu ya watu 40.
Salamu alaikum.
Naam.
Inaitwa kwa sababu hawa vijana kufanya tukakaa
Oh. Unajua Mwanza amesema ni Kagombani village. Naona namna imekuwa simple yenyewe kuitamka. Wewe kijana wewe, baada yake timu sasa hivi inaitwaje? Na wewe? Sasa kuna kitu kinaitwa get na target. Sawa? Kuna kitu kinaitwa pass na passport. Tunafahamiana? Nataka haya maneno niyazungumze kwa dakika 4 tu. Kila mtu anataka kupata na kila mtu ana malengo, sio? Sasa kuna ku get your target, yani kupata nini? Kupata ile malengo yako, sawa? Kupata malengo au kupass. Kuna mtu ambaye anataka kufeli, si watu wote wanataka kupass. Sasa kupass, kuna mtu anaweza akapass na baada akabaki hapa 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 uwanjani. Kama hapo ni kwenu, ukapass na ukabaki hapo kwenu. Kuna kupass na kuna kupassport. Tunafahamiana? Kuna kitu kinaitwa passport, mshasikia? Si aibu ukiwa hujui. Unaona? Inawezekana hata ambao wanakisikia hawajawahi kiona. Tunafahamiana? Sasa ukisikia mtu amepassport, huwa si kitabu yuko nayo, ni kwa sababu ya ile port ambayo amepass. Tunafahamiana? Timu ambayo tuko nayo hapa na sisi tumekuja kuwatembelea, tuzungumze pamoja nanyi. Tunataka tupate malengo, tunataka to get our target ili tuweze kupass. Tunafahamiana? Kama kuna kijana ana jina yake ya kienyeji, nataka jina ya kienyeji, sitaki jina kama Hassan au labda Abdallah, jina ile ya kienyeji kabisa. Nitawapa mfano. Najua mtu anaitwa Mbappe, sawa? Mbappe ni jina inaitwa ya kienyeji, tunafahamiana? Jina nini? Nani mwenye jina ya kienyeji hapa? Nani? Katana guys. Sasa tunataka jina kama hii ya Katana ionekane ikiwa inakutana pamoja na Mbappe, sawa? Hii inaitwa amepass passport, na ukipassport na unakuwa umeget nini? Target. Tunafahamiana? Mimi na guarantee 100% Ukiona mchezaji anacheza katika mfano UEFA na amevaa jezi imeandikwa Katana, utasema huyu ni Mkongo? Utasema ni Mgana? Haiwezekani. Utasema ni wa wapi? Huyu ni Mgiriama, huyu ni mtu, huyu ni wetu, huyu ni Mijikenda wetu.
Bye.
Ameandikwa Kabaya. Yaani huyu yani akiingia uwanjani watu wote mmejaa kwenda kufanya nini? Kwenda kumwangalia. Tunafahamiana? Sasa hiyo ndio malengo ya ukiwa unacheza mpira. Haya yanaitwa ni malengo ya mpira. Lakini malengo ambayo yako ndani ya mpira ndani ni umoja ambao ameuzungumza, watu kujuana, sawa? Ni kujua ni nani ambaye ametuumba tuweze kuwa na akili ya kutengeneza mpira kama huu. Tunafahamiana? Hii si mjanja yako, si bidii yako. Kuna Mungu ambaye amekupa akili ya kuweza kutengeneza mpira kama huu. Ndio maana Ustadh Hassan ametoa mfano mdogo tu wa kuku. Mmefurahi mkacheka, lakini wakati ukifikiria nje na box, ukifikiria nje na box, utajua kwamba kweli kuna ambaye amekuumba. Ikiwa kuku anakusikiliza na ana obey oda yako, anakutii, mwambie ondoka, anaondoka. Alafu wewe unarudi unamtukana kuku, unamwambia mwenzako huna akili kama kuku, na wakati wewe kuku ndio ulikuwa umemwambia ondoka na akakusikiliza. Sisi tunafahamiana? Ina maana kuna ambaye yuko juu yako ambaye na yeye pia ana oda kwako, unafaa usifuate. Tunafahamiana vizuri? Mpira tunaupenda, yaani katika watu wanapenda mpira, mi mwenyewe napenda mpira sana. Tuseme hapa mimi nikishika nikaanza nifanye mambo yangu kidogo kiasi tu yani,
Tunatoa kanzu sasa hivi hapa tuone.
dakika kadhaa yani, lakini huu ni wa zamani sana, hata nisiogope. Hiyo ni kiasi tu, kiasi tu, kiasi tu. Kwa hiyo mpira ni vitu ambavyo tunavipenda yani, sawa, na tunaucheza yani. So msione tumekuja kusema na pia bado tunapenda huko. Kwa tunataka nyinyi ndugu zetu vijana ambao sasa hivi mnainuka, kuna watu naona wako around kama 10 years, 12 mpaka labda kama ni 20, tuwe pamoja, tushirikiane. Mungu ametuumba jamii tofauti, tufahamiane, tusaidiane, tujengane. Hayo ndio yangu machache, na washukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Nafikiri labda kuingia pale kwa mpaka kusema majina, sio kuulizwa nani yule aliyezungumza pale. Kuna jamaa mmoja mmoja ana kidevu hivi. Utakuwa humjui. Ama wajua itwa nani? Huyu? Eh? Hapana, ndo anasema sio maridadi. Kwa hiyo bora akisema jina hajui jina lake na huyo ajue.
Nafikiri jina nilisema kwa sababu kidogo nilikuwa.
Class A, alafu sababu yake nafasi pia. Sawa. Msafara huu tulikuwa tuaje, lakini